Bwana, mchezo umetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka na alama tatu kutoka Namungo pale. GB 64 kwa ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo anakwenda, ataachaje kwenda na wakati tushaudi na pointi tatu kutoka Ruangwa.
Ruangwa. Huu ndio ubaya ubwela GB 64.
Huu ndo ubaya ubora, bado hata 60% haujafika.
Bado kabisa.
Na shangaa wanaanza kulalamika lalamika sasa hivi, na wakati ukifika 80% kuna watu wanaweza wakama ligi.
GB 64.
Bado sana, ndo kwanza 59%, bado moja anatafuta 60.
Wanasema bwana magoli ya penalti yamekuwa mengi sana GB 64.
Sasa kocha msaidizi wa Namungo ni nani? Si Msajigwa?
Sagigo.
Unakumbuka tukio alilolifanya 2012?
Tukumbushe mwana.
2012 Msajigwa hakupaswa kabisa mechi ya leo kulalamika kwa nini Simba anapewa penalti tatu. Msajigwa 2012 alitoa penalti, alisababisha penalti tatu. Kama sio tatu basi mbili. Emmanuel Okwi kila akimwacha yeye anamkamata shati, wanaenda chini, penalti. Sasa kama ikiwa wewe kocha mwenyewe umesababisha penalti mbili mpaka tatu, unawalaumu wachezaji wako kusababisha penalti au refari kufunika penalti? Kama umefanya tukio la penalti, itakuwa penalti. Umeelewa? Ulichotenda ndicho utakachotendewa. Hakuna penalti iliyopatikana nje ya box pale kama Yanga na Geita, ile penalti ya Bernard Morrison, au Yanga na Namungo hawa. Penalti zilizopatikana zote ni halali. Wewe unataka kuniambia ile Shomari Kapombe na nani na Erasto Nyoni angemwacha asingemvuta Kapombe, alikuwa anaenda kufanya nini? Si anaenda kufunga. Umeelewa? Wakulalamika Simba kwamba Kapombe nani Shomari nani Erasto Nyoni alitakiwa apewe kadi red card.
Kwa maana kwamba alikuwa na yellow card.
Kwa sababu alikuwa na yellow na ile ilikuwa ndani, yeye amebakia na Kapombe. Alitakiwa apewe yellow card nyingine, apewe red, apewe umeme. Simba umesikia amelalamika? Simba ndo kaonewa, sio Namungo. Namungo penalti zote ni matukio ya penalti. Kwa sababu ule mpira kwanza ulivyopigwa tu pap, umeelewa? Kapombe akaurabu ule mpira. Alivyourabu mchezaji wa nani wa Namungo aliushika ule mpira. Ilitakiwa iwe penalti pale pale. Maana zile penalti 2-1. Umeelewa? Haya, kauacha, refari ameacha, Kapombe kauchukua tena ule mpira, Katani anataka kwenda kufunga. Erasto Nyoni kamvuta mkono kamwangusha. Sasa ulitaka iwe kwa nini? Ile ni penalti zaidi. Ateba ile ni penalti. Mchezaji wa Namungo ameacha mpira ameenda kuuvaa mwili wa Ateba. Haya, Shomari Kapombe na ile nyingine. Yule ndo alikuwa mtu wa mwisho. Kapombe alikuwa anaenda kuonana na kipa. Na alitakiwa apewe red card, amepewa. Kwa Simba ndo anapaswa kulalamika, Namungo angecheza saba mle ndani. Kwa hiyo mwenye manunguniko ni hao watu wa upande wa pili. Sisi hatuangalii, tunachoangalia si point tatu, ni do or die.
Duo
Na game intensity si ndo tunaitaka. Yaani upinzani kama ule ndo tunautaka, na ndio maana tunafurahia sana udhamini wa GSM.
ginja ginja hii.
Aendelee kudhamini vilabu, bado vimebakia si 6 si 7 katika timu 16. Aendelee kusajili na angalie zile zinazotaka kupanda tena msimu huu. Aende apeleke udhamini kabisa. Yaani ziongezeke. Si tunachohitaji game intensity. Kwa sababu kinyume chake wao wanalegezewa, si tunakaziwa. Si tukikaziwa tunapata game intensity ambayo hii game intensity aliitaka mwalimu wao na ameondoka Yanga kwa sababu anaona Yanga haipati game intensity na ndio maana inashindwa kimataifa kupambana. Kwa sisi tunapambana kwa sababu tunapata game intensity. Sisi tunashukuru sana. Aendelee kudhamini tu.
Maamuzi ya referee GB 64. Yako sawa kabisa.
Maamuzi yule ndo refa bora kuliko marefa wote. Ndo refa bora kuliko marefa wote. Tukio yeye analifanyia kazi. Red card ni zaidi. Kwani World Cup ya 2006 unaikumbuka? Finali ya Italy na Ufaransa. Tatizo la Tanzania vichwa vyetu ni vidogo. Memory ndogo, ndio maana acha watu wengine waitwe GB 64. Me, I remember each and everything within a football field because I know and I follow it. World Cup 2006 finali Ufaransa na nani? Na Italy. Tunashangaa tu Zidane anapewa red card wakati Italy anaongoza goli 1-0. Umeelewa? Watu wote watu wa Ufaransa tukawa tunashangaa. Zidane vipi anapewa red card? Lakini red card baadaye, kwa sababu wenzetu wako bora kwenye matukio, likaonyeshwa tukio Zidane anampiga kichwa Materazzi. Na baadaye FIFA wakakaa, kwa nini Zidane ampige kichwa nani Materazzi? Materazzi kumbe alikuwa anamtukana Zidane, ikavutwa, watu wa translation wakatafsiri mdomo wake ulivyokuwa unacheza, yakapatikana maneno aliokuwa anamtukana Zidane. Si umeelewa? Adhabu akafutiwa Zidane, lakini alipewa red card. Kwa matukio kama yale mpira unaendelea anajitokeza. Yule kuna kitu amekifanya, especially sababu yule alikuwa na Ateba.
Wanakimbizana wakati ule mpira umepigwa na Chincha Zaua. Yule alimpiga ngumi, angalia mkono wake wa kushoto uliofungwa bandage. Lakini matukio tutakuja tutayaona kwenye mtandao, yatakuja yatarushwa kwenye engo zingine za kamera zani za Azam. Ina maana kamera Azam wameshindwa kuonyesha lile tukio. Umeelewa? Na kitu ambacho kila siku tunapiga kelele. Matukio kama haya ndio yanasababisha kuzichafua baadhi ya vilabu. Matukio yanafichwa, lakini matukio yao wao timu yao ikicheza wanaonyesha kila kitu. Lakini matukio mengine haya ikicheza Simba hayaonekani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Wao walalamike, sisi tunachoangalia ni pointi 3. Haya, toa magoli mawili ya penalti, limebakia goli la Mukwala. Pointi 3 hatujapata.
Mmepata mwamba.
Wao waendelee kulalamika. Wao waendelee kudhamini. Si mbona mnadhamini vilabu sasa hivi vimefikia vilabu 8 si 9. Mbona tumenyamaza? Sisi tunachoangalia sasa hivi mechi zetu ni do or die, tushinde mechi. Lakini je, wajiulize, watu wa Yanga wangekuwa na akili wangejiuliza timu yao imemfunga nani ambaye hana udhamini wa GSM? Watakwambia Simba, Simba kufungwa na Yanga, Simba amefungwa na Kayoko na Kijili. Mchezaji wa Yanga aliyofunga goli na mechi na Simba ni nani? Goli kafunga mchezaji wetu. Point wamepewa wao kisheria. Kayoko kakataa penalti 3 na goli la Kibu Denis kalikataa, halina tatizo lolote. Lakini mechi zilizobakia zote walizoshinda, wameshinda mechi za watu waliodhaminiwa na GSM. Lakini timu zote ambazo zimekutana na Yanga hazina udhamini wa GSM. Zimeisumbua Yanga. Sasa watu wa Yanga wanashindwa kujiongeza hivi. Wao wanafikiri GB64 anaongea vitu bila kufanya research. Umeelewa? I talk with the research. Nitajie timu ambayo Yanga ameifunga haina udhamini wa GSM. Ukitoa Simba ile iliyofungwa na Kayoko. Tabora kadhaminiwa na GSM. Kamfanyaje Yanga? Chuma tatu. Azam kadhaminiwa na GSM. Kamfanyaje Yanga? JKT kadhaminiwa na GSM. Katoa sare. Zilizobakia zimedhaminiwa na GSM. KMC ana mahusiano mazuri na Yanga. Lakini waliobakia wote waliodhaminiwa na GSM wote wamempa pointi 6-6 Yanga. Na hii mimi nilipiga mahesabu, kama umedhamini vilabu 7, maana yake pointi 6 mara 7 una pointi 42. Sio, umeelewa? Na ndicho kinachoendelea. Hivi angalia mechi na nani na wale nani Singida Black Star. Mechi ya kwanza Yanga na Singida ndio kilichomfukuzisha Uchebe. Umeelewa? Uchebe amefukuzwa kwa sababu ya ile mechi. Kakataa maagizo. Fulani asicheze, fulani asicheze. How? Yule mzungu anataka uhalisia wa kulinda nani CV yake. Kapanga kikosi kile kile anachokitaka yeye. Ile mechi ndio iloleta matatizo, Yanga akashinda kwa tabu. Matokeo yake mwalimu Kalulu amemtafutia sababu katimuliwa. Lakini angalia mwalimu huyu wa pili kakubali maagizo. Wachezaji 7, 6, 5 mpaka 7 wanaocheza kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Star hawakucheza. Wamewekwa benchi. Watu washapata matokeo ya goli 2 kipindi cha kwanza ndo wanaingizwa. Ndo wanaenda kupambana, wanaenda kupata kile kigoli kimoja. Lakini kikubwa umkomoi mtu, unaikomoa timu yako. Na ndio maana mwalimu akazungumza Yanga kufeli na MC Aja kushindwa kutafuta matokeo kiwanja cha nyumbani hata goli moja, kutokana timu yangu haipati game intensity, haipati ushindani. Sasa ni mimi GB 64. Sasa vitu vinaonekana, silent features zote zinaonekana kwamba ule udhamini una maafa makubwa. Unaleta ule udhamini unajenga baadhi ya vilabu na unabomoa baadhi ya nini? Baadhi ya vilabu. Yaani iko wazi, ule udhamini unaijenga Simba, unaibomoa Yanga. Yanga timu yao inabomolewa kutokana na udhamini wa GSM. Zile timu zikija zinalipa fadhila. Namungo na Yanga si wamefungwa 2-2 pale pale. Umeona alikuwa anamfuata refa? Umeona benchi la ufundi lilikuwa linataka kuingia uwanjani? Mpaka leo wanajifanya wao Waarabu eti. Leo Namungo imegeuka nani? Imegeuka Berkane, inataka kugomea mechi. Wachezaji wote wametoka nje. Yeah? Lakini yote kwa sababu gani? Wameahidiwa hela nyingi. Wanasikia uchungu sasa kile kinachotokea pale. Lakini uhalisia upinzani walioonyesha leo Namungo, kama angekuwa anacheza mechi zote hivi hivi, game intensity aliyoionyesha leo Simba, Namungo asingefungwa na timu yoyote. Serious.
Kama angecheza hivi mechi zote.
Kama wangecheza hivi na kumfuata refa vile kila kitu, Namungo asingeonewa, na Namungo lazima angekuwa saizi nafasi ya 3 au ya pili au ya 4.
Mwamba, nataka tumalize na hili hapa. Umewasikia wazee wa Young Africans wamezungumza mengi kweli kweli mara baada ya mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Una nini la kuwajibu hawa GB69?
Hawa wazee waache kutapatapa. Waache kutapatapa. Bado hata kesho wanaweza wakaitisha press tena kutokana na matokeo ya Simba, kwa sababu walitegemea Simba ana, unajua kuna ila nyingi nyie, tatizo nyie hamuangalii na muunganishi doti.
Hii mechi imefanywa madhira, hii mechi itakuwa ichezwe jana. Si umeelewa? Kiuhalisia. Yanga akicheza leo, Simba si anacheza kesho. Alikuwa anaanzaga Simba anakuja Yanga, ikageuzwa. Sasa hivi anaanza Yanga anakuja Simba. Kwa nini iwekwe gepu ya masaa 48? Ina maana Yanga apate nafasi ya kuicheza mechi ya Simba. Si umeelewa? Mechi ilitakiwa ichezwe jana kisheria. Yanga akicheza leo, Simba acheze kesho. Kwa nini imewekwa gepu ya siku moja hapo ndo mechi? Ina maana watu wapate nafasi hapa jinsi gani wanaweza wakafanya mikakati yao ili Simba apoteze mechi. Lakini Mungu ni mkubwa, Mungu sio Asumani wala sio Juma. Allah is a great one. Simba, sawa? Simba we going to get what 3 points from Namungo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Simba yangu. Sisi tunachofanya do or die. Yaani kila mechi sisi ni kama mechi ya kimataifa vile.
Do or die.
Do or die. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachokisubiria. Yaani mimi mwanzo akili yangu haikuwa katika mechi ya Sina Namungo wala mechi na Azam. Mimi akili yangu iko kwenye draw kesho. Tunapangwa na nani?
Okay, hicho ndo nachokiwaza.
Yaani ndo ninachokiwaza. Mimi nawaza kimataifa zaidi. Sasa yeye anawaza nini? Yeye yumo kesho. Draw inapangwa, wao wamo. Yaani ndo atakuwa ajiulize hivyo. Kwa hiyo watu wa Yanga wanatakiwa waongee uhalisia wa mpira. Waongee uhalisia ili timu yao ijengwe. Timu ishabomoka ile. Lakini wakiendelea kusifia sifia, kukaa kimya hivi na kufurahia haya matokeo yao ya pretending match, basi Yanga inazidi kubomoka na itazidi kufanya nini? Kupotea.
Nikushukuru sana mwana.
Asante sana.